Kutoka Meru tuangazie mengine sasa, ambapo huku taifa likielekea katika msimu wa kupokea watalii wengi, wahudumu pamoja na wafanyabiashara katika fuo za Bahari Hindi katika kaunti ya Mombasa wameelezea matumaini ya kuimarika kwa shughuli zao za kipato, huku wakielezea baadhi ya changamoto wanazokabiliana nazo kama vile ukosefu wa wahudumu wa usalama katika maeneo hayo. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara katika fukwe za Nyali, Victor Kamau, wameitaka serikali kutoa mafunzo kwa vijana ili kusaidia katika uokoaji na kupunguza visa vya watu kufa maji katika bahari. Haya yanajiri huku Rais William Ruto akiahidi kuimarisha sekta ya uchumi wa baharini kwa kutenga pesa zaidi kwa wavuvi na hata kutoa mafunzo kwa baharia.
Sisi wafanyabiashara wa Nyali Community Traders huwa tunahusika sana na madafu na tunahusika na mambo na maji, soda, hizo ndo ambao tunahusika nazo. So katika hiyo sekta yetu kidogo haiko mzuri vile, lakini pia haiko mbaya. So kwa saa hii ni low season, lakini tunaelekea high season. Kwa saa hii wageni ni kidogo, na pia hili janga la mambo na maandamano pia imetuharibia biashara sisi upande wetu, kwa sababu wageni hawawezi fika. So tunatarajia mwezi wa 8, wa 9, wa 10 huwa ni wakati wetu wa mavuno. So wageni huwa ni wengi na huwa tunapata riziki kubwa.
Kwa sababu wageni wakifika tu ile tunapowakaribisha, kitu cha kwanza ni usalama mwanzo. Kama kuna mtu ambaye maji pengine yeye ni zero swimmer, kuna wale mazero swimmer hao tunawapanga kama tutawapea zile tube floaters tuko nazo pia, tuko na hizi life jackets pia tuko nazo pia, hata wale wa 50-50 swimmer pia hao pia tunawaangalia kwa sababu we are not sure of them.
Blue economy inaenda vizuri, imeajiri vijana wengi hapa. Kitu cha ambacho tunakuomba, tunahitaji usalama wa kuokoa, naweza kusema lifeguard. Vijana wachukuliwe, wasomeshwe lifeguard ili wale wageni wanaokuja kutoka nje ambao hawana uzoefu na bahari hii yetu, wawe vijana wetu wana makazi hapa ya kufanya nini, kuokoa wale. Maanake kutokea mara nyingi hapa, kutokea watu wanazama hapa, ibidi sisi kama mainstructor ambao si kazi zetu, lakini hatuwezi ona mtu pale anazama tukafanya nini.
Sasa hapo kwa serikali kama inaweza tusaidia ikaingilia kati ikatuletea hata kama ni Red Cross, bora tu wanakaa pale wanatake care about customer, kwa sababu mambo inafanyika mambo mengi sana, lakini sasa hatuwezi kuwa tuna serve customer tunaenda kumwangalia kwa maji.
Na polisi mjini Bungoma wameanzisha